Yes, mambo vipi mabingwa? Ndani ya Penyenye Viwanjani ni kwamba klabu ya Manchester United imesema kwamba kamwe wachezaji watatu ambao walifaa kuondoka hawataondoka. Wachezaji hawa watatu ni Joshua Zirkzee, Manuel Ugarte na vilevile Kobbie Mainoo. Watatu hao walikuwa wanasubiriwa kuondoka katika dirisha la uhamisho la mwezi Januari, hususan baada ya kutoelewana kati yao na meneja Ruben Amorim na ambaye alishafutwa kazi. Hata hivyo, baada ya kuondoka kwa Ruben Amorim, sasa klabu ya Manchester imethibitisha kwamba watatu hao hawataondoka katika dirisha la uhamisho la mwezi Julai, ala mwezi Januari, watasalia, na iwapo kuna yeyote atakayeondoka pengine dirisha la uhamisho la mwezi Julai au majira ya joto kama wanavyosema moja kwa moja. Hata hivyo, watatu hao wanatarajiwa kusalia na kusaka nafasi katika kikosi cha meneja mpya Michael Carrick. Usiku wa kuamkia leo, United imethibitisha kwamba Michael Carrick anachukua nafasi ile ya kuikurufuzu timu ya Manchester United kwa muda tu ile ambao wanasema interim moja kwa moja. Hii ni wakiendelea kusakasaka meneja kuangalia, je, nani nani ndiye atakayeziba pengo lile, lakini kabla ya hapo basi Michael Carrick ana take over, na hivyo yakijiri hayo ni kwamba klabu ya Manchester United imesema kwamba kamwe haina nia ya kumnunua yeyote katika dirisha la uhamisho la mwezi Julai na ambalo linaendelea kwa sasa. Hii ni hata licha ya wao kujua kwamba kuna kero na kuna tatizo na wanahitaji kuongeza safu au kuongeza nguvu katika safu yao ya kati. Hata hivyo, kulingana na United ni kwamba wote wanaolengwa au walengwa wote wanaomezewa mate na klabu ya Manchester United hawapatikani katika dirisha la uhamisho la mwezi Januari, huku United ikisema kwamba ipo tayari kusubiri hadi dirisha la uhamisho la majira ya joto kuanzia Julai pale ili kuweza kuwapata, na hivyo Michael Carrick itabidi apambane na kikosi ambacho kipo kwa sasa moja kwa moja. Je, wange improve at least kidogo kidogo au iko sawa? Kikosi chenyewe kinahitaji tu moral, alafu Michael Carrick akisukume mambo yaweze kuwa sawa. Kwenye comment section fanya vile itaweza kuwa sawa. Nayo klabu ya Arsenal hii imeweka wazi kwamba kamwe Ben White is not for sale. Mchezaji huyu right back na ambaye amekosa nafasi tangu fomu nzuri aliyonayo Jurrien Timber amemfanya Ben White amekosa nafasi. Mwingereza huyu amehusishwa kuelekea katika vilabu vya Manchester City na Everton vimeonekana kusaka sahihi yake hivi majuzi, huku Arsenal ikisema kwamba mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 28 haondoki kamwe, licha ya kwamba hapati nafasi ya kushiriki, lakini kumuuza wamesema nope, hawamwachilii Ben White hata kidogo. Je, iko sawa au White angetoka kwenda kusaka nafasi mahali kwingine? Alazimishe kama walivyofanya baadhi ya wachezaji Wissam pale ili kuingia Newcastle, Alexander Isak ili kuingia Liverpool, alazimishe Ben White kuondoka au vyema tu atulie, aachiliwe kiroho safi pengine katika dirisha la uhamisho mwezi Julai. Kwenye comment section inanoga kweli kweli pale. Halafu kisha Conor Gallagher atakuwa anajiunga na klabu ya Tottenham Hotspur. Hata hivyo Gallagher amekamilisha vipimo vya afya. Kumbuka Gallagher alifaa kujiunga na klabu ya Aston Villa kwa mkopo na halafu kisha baadaye pakiwa na kima cha uhamisho, kipengele cha uhamisho cha kima cha pauni milioni 35. Hata hivyo Newcastle wali hijack deal hii moja kwa moja wakatoa pesa na pap. Sasa hii tunapozungumza Conor Gallagher atakuwa mwana Tottenham Hotspur si kitambo moja kwa moja, na hivyo walisha hijack deal ile kama walivyofanya ile ya Xavi Simons, alikuwa elekea Chelsea, wakaingia wakamaliza mambo na ikawa ndivyo hivyo. Xavi Simons akajiunga na mwana Tottenham Hotspur. Na leo para mechi ambayo inapigwa, Morocco itakuwa inaikaribisha timu ya taifa ya Nigeria. Hivyo mechi hii inapigwa leo usiku moja kwa moja katika zile mechi za AFCON semifinals. Je, ubashiri wako ni upi? Fanya vile kwenye comment section. Je, unahisi nani na ambaye atatinga fainali moja kwa moja semifinal 1 Morocco dhidi ya Nigeria hii leo usiku? Ndizo Penyenye Viwanjani moja kwa moja, na hivyo make sure kwamba una follow kwenye mitandao yote ya kijamii, wala kujuza kwamba ni @IsaacWaihenya, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, LinkedIn, zote pamoja ni @IsaacWaihenya. Kwenye YouTube make sure kwamba una subscribe, Isaac Waihenya ndilo jina lenyewe moja kwa moja. Hii ni Penyenye Viwanjani.